Mkuu wa wilaya Sengerema Senyi Ngaga amelihimiza jeshi la magereza wilayani humo na taasisi zingine kuendelea kutekeleza agizo la makamu wa rais la upandaji miti kwa lengo la kuendelea kutunza mazingira. Hadi sasa wilaya hiyo imepanda miche ya miti zaidi ya 5800 huku lengo lao likiwa ni kupanda miche 12,000.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imeniona, tumekuja tukapanda miti, tumepanda miti 700, lakini kabla ya hapo tuwashapanda miti 5800. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza maelekezo ya makamu wa rais kwamba tuhakikishe kwamba magereza tumepanda miti na majeshi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kupanda miti na nawahakikishia kwamba hii miti tutaendelea kuitunza na kuisimamia ili ihakikishe kwamba imefikia hatua ya kukua. Tumepanda miti ya mbao, miti ya mbao na miti ya kivuli.
Lakini umeniambia ekari 10 za wazi zipo. Tunazipata. Kwa zile ekari 10 tulenge kupanda miti ya nini? Ya matunda. Sio lazima tuoteshe hybrid hizi miti ya kisasa. Tuoteshe ile ile ya kizamani ili idumu, ile ile miti. Kama hii inakuwa mikubwa, kwa nini ya mwembe usio mkubwa? Kwa nini wa parachichi usiwe mkubwa? Na wafungwa watakuwa wanachukua wanapata moja kwa moja, kwa sababu na wenyewe ni binadamu na wanahitaji matunda. Kwa hiyo tutakuwa tumeboresha afya zao. Kwa hiyo mimi rai yangu, pamoja na mambo mengine, najua tuna programu ya kuanzisha kitalu cha miti, si ndio? Tuanzishe na kitalu ambacho kipo kwa ajili ya matunda, na mkuu wa gereza ameniambia pale kuna mto na maji yapo mwaka mzima. Kwa hiyo na pia kianzishwe kitalu kingine kwa ajili ya miche, hatutatoa kule kuleta huku. Tuanzishe kingine huku huku ambacho kinani kwa ajili ya kuotesha matunda. Sawa jamani?
Sawa afande, tutatekeleza mkuu.
Haya.
Kwa zoezi sambamba la upandaji wa miti. Ili eneo la magereza tuna plani kupanda miche takribani 12,000. Kwa hiyo leo tumeshaleta miche 5,700 ambayo imeshafika hapa. Lakini kwa zoezi la upandaji leo tutapanda miti 700 hapa, lakini miche 5,700 tayari imefika. Miche ambayo tunaiona hapa leo tutakayopanda ni miche ya mbao pamoja na kivuli. Hii Cedrela odorata au wanaita miti kumuka kwa majina ya asili wanavyoita. Pia tuna miti ya mbao aina ya misindano, kitaalamu tunaita Pinus cardea. Miti kwenye mazingira ni vitu muhimu sana. Tunasema ni biotic components, kwa ni muhimu katika kuhifadhi mazingira, kwa sababu bila miti hakuna uhai. Pia na miti ni rasilimali ambayo tunaweza tukazitumia katika biashara. Ukipanda miti yako mingi, baada ya miaka kadhaa unapata kipato kama mbao, na miti ya matunda utapata matunda. Pia tunapopanda miti kwa wingi tunapata na fursa nyingine kama ya kufuga nyuki, tunapata asali, familia mbalimbali zikajiongezea kipato. Kwa hiyo misitu pamoja na miti ni muhimu sana kuwepo kwenye maisha yetu. Tuendelee kupanda miti na kufanya mambo mengine ya usafi wa mazingira kama leo tulivyofanya. Kwa Wakala wa Huduma za Misitu inawasihi wananchi wa Sengerema kuendelea kupanda miti kwa wingi kwa kufuata utaratibu wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa misitu na mazingira. Lengo ni kuimarisha mazingira yetu kuwa mazuri, kuwa sehemu nzuri ya kuishi.